Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kama kawaida mpenzi mtazamaji, tunakutana tena siku nyingine hapa nzuri. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama kabisa siku hii hapa Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, karibu katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa tunakutana hapa hapa katika meza yetu nzuri hapa napokusanyia magazeti mengi ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nisipoteze muda, mimi nianze na gazeti hili hapa la Amani. Gazeti la Amani wanakuambia mshangao 40 ya mtoto wa Zamaradi. Anakuambia serikali ya JPM yaanika mafanikio rukuki. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Diamond akitangaza kwa mbwembwe, Zari aipotezea. Zari aipotezea Mama Mondi atamba, sherehe ya kufuru ipo pale pale. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia utata waibuka birthday ya Tiffah. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Benteni ni za mpenzi mtazamaji anakuambia Benteni ni za nation tuseme, yani Zashen. Hapa ndo yani hapa nakwambia Benteni ni Zashen. Anakwambia anti acharukia ishu ya Zari pamoja na Wema. Pia anakwambia mzee Majuto kuoga mamilioni ya fedha. Pia nakwambia mzee wanitumie pesa kwa namba hii, wazee wanitumie pesa kwa namba hii, wanaswa hawapo. Mpenzi mtazamaji, kama ushawahi kutumia message wanakuambia tuma pesa kwa namba hii, wanakuambia sasa wamenaswa, ndo hawa hapa. Nakwambia wakutwa na hilizi inayopumua, maburungutu ya fedha na simu kibao. Niingie katika gazeti la Mwana Sport ili hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mbelgiji aomba siku 7 tu Simba. Dilunga freshi kupaa Uturuki. Alafu nakwambia Arsenal ya Wenger pamoja na Arsenal ya Emery. Pia nakwambia Yanga yaleta kocha mpya Rostandi Mtegoni. Anakwambia mastaa zaidi kusaini dili. Pia nakwambia ndoa beki wa Simba dada wa Kiba imenoga. Aha, alafu Mwana Sport katika kurasa zake za nyuma nakwambia mastaa juu juu, Barcelona, mastaa wa majuu Barcelona yamwachia William mchana kweupe. Anakwambia hawapoi Mourinho, Scholes bado wamponda Paul Pogba. Niingie katika gazeti sasa jingine mpenzi mtazamaji, ile hapo la Mwananchi wanakuambia vigogo Dodoma wavutana madai ya afisa ardhi kupigwa. Pia nakwambia Lugumi atii amri lakini amkosa waziri Lugola ofisini akutana na IGP. Pia nakwambia mwingine afa mikononi mwa polisi. Anakwambia ni wilaya ya Chato mkoani Geita, ndugu wagoma kuchukua maiti, RPC ahidi uchunguzi. Anakwambia waziri mkuu atoa neno kuhusu ufukwe wa Coco Beach. Pia anakwambia TFDA yaondoa sokoni dawa za presha zinazosababisha saratani nchini. Anakwambia Mbowe Zitto watangaza ushirikiano Buyungu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa. Baada ya kukwambia msemaji wa serikali awajibu wanasiasa fedha za gawio. Pia anakwambia nilivyojifunza siku 1285 kesi ya bilionea Msuya. Anakwambia walimu waeleza changamoto za kutumia vitabu vyenye makosa. Mwananchi katika kurasa zake za nyuma anakuambia Mtunisia anogesha kambi Simba na Uturuki. Alafu anakuambia Tenga aibuka sakata la wachezaji wa kigeni. Nipashe katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji wanakuambia uchunguzi waibua wajanja wanavyochakachua gesi. Anakuambia waziri Lugola aibua ufisadi mpya NIDA. Anakuambia ni usafi kama unapo waziri mkuu Kassim Majaliwa anaye akipiga usafi siku ya jana. Anakuambia wawa akidaiwa ni mvuvi haramu. Anakuambia ageukia mauaji bodaboda, amtaka IGP kumpa taarifa ya miaka 5 utekaji, vifo na madereva. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa 3. Nipashe katika kurasa zake za nyuma kama unavyoona hapo, anakuambia Yanga ni vigumu nje ndani kwa gol. Anakuambia kocha Zahera anika mbinu za kuchomoa kwa Wakenya hao, lakini pia anakuambia Mourinho aanza visingizio EPL. Pia anakuambia Milani kumngoa Gazidis Arsenal.
Liingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia kumradhi jeshi la polisi, anakuambia ndege nyingine kutua Novemba, anakuambia Tenga naye apiga mapro 10. Pia anakuambia mkurugenzi adaiwa kumchapa vibao ofisa ardhi. Anakuambia Chadema waamsha upya kifo cha Akwilina, wamuomba JPM aunde tume ya kijaji ichunguze. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Lugola atoa maagizo matatu magumu ni baada ya kubaini upigaji wa bilioni 28.5 NIDA. Pia anakuambia CAG tunahitaji taasisi imara. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia ya undani kimeeleweka. Yanga anakuambia Tenga naye apinga mapro 10. Alafu anakuambia mpinzani Simba Day 2018 kitendawili, Kilimanjaro Queens dimbani CECAFA kesho. Niingie katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mtanzania, anakuambia mkurugenzi wa jiji adaiwa kumzaba vibao afisa ardhi kikaoni. Anakuambia ufisadi wa kutisha vitambulisho vya taifa. Anakuambia Lugola ataja kampuni zilizochota mabilioni ya fedha, ataka watendaji wajisalimishe wenyewe. Mpenzi mtazamaji, anakuambia wanajeshi waongezeka kulinda Mererani. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma anakuambia Huda avilalamikia vyombo vya habari. Ukurasa wa 21 unakuta hiyo habari. Anakuambia Tenga afunguka mipango mizito BMT. Baraza la michezo Tanzania. Ni kamati gazeti la pala Tanzanite wanakuambia usafi Coco Beach hauridhishi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Anakuambia mzee Makamba Nape Dr. Bashiru kuwasha moto Buyungu leo. Anakuambia serikali yatekeleza miradi 1498 sekta ya maji nchini, ukurasa wa 19. Tanzanite wanakuambia kampuni zilizong'ara gawio serikalini 2018. Anakuambia siri mapokezi ya Tundu Lissu yafichuka. Anakuambia vikao vya kumpokea vya watenga Lowassa Sumaye kambi yake yajipanga kuhakikisha wanagombea urais, kuhakikisha anagombea urais. Anakuambia Samia kuna wakurugenzi mizigo. Huyo ni Samia, mpenzi mtazamaji. Alafu katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba Sport Club ya sajili kifaa kingine, Harmonize avunja vunja pacha wake, avunja kuvunja Harmonize avunja kuvunja pacha wake. Tarimba arejeshwa kuiongoza Yanga. Niingie katika gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji. Uhuru anakuambia Lugola azianika kampuni zilizohusika na ufisadi wa NIDA zatakiwa kujisalimisha hadi Agosti 3. Alikuwa mkurugenzi mkuu atajwa. Ukurasa wa 6 unaikuta hii hapa habari. Anakuambia nyumba za familia 5 zateketea kwa moto. Mpenzi mtazamaji, anakuambia waziri mkuu akerwa na uchafu ufukwe wa Coco Beach. Katika hii taarifa ya nyumba 5 anakuambia tulitoka wakanipiga mguu mimi na wenzangu wawili, mmoja ana mtoto wa miezi 5, tukakimbia wakaanza kubomoa madirisha na kuchoma nyumba, vitu vilivyokuwemo vikateketea. Habari hapo endelea kuikuta katika ukurasa wa 6, mpenzi mtazamaji. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Yanga yarudisha da Gor Mahia. Anakuambia Tenga TFF msikurupuke. Anakuambia apigilia msumari wa mwisho nyota 10 wa kigeni. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini kidogo hapa anakuambia Zidane Guardiola hapatoshi tuzo za kocha bora. Niingie katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia wanazidi kuelewa. Anakuambia ndani ya siku 3 kampuni za changia bilioni 100. Kesi ya ukusanyaji fedha wa hiari serikalini yaongezeka. Anakuambia Tanzania yaikabidhi Chile kazi ya ukaguzi wa UN pamoja na BOA. Pia anakuambia Lugola awacharukia waliokula mabilioni ya NIDA, awataka kufika Dodoma Ijumaa ijayo. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Jamvi la Habari katika mchezo anakuambia S2Ks aelezea mateso ya waandaaji muziki. Pia anakuambia Messi kumfuata Ronaldo Italia. Afu hapa anakuambia TFF yasisitiza haitaongeza siku za usajili. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari.
Ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapa, ila usiache tu kusubscribe chaneli yako hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji. Ndo kama ndo kwanza leo umeingia katika chaneli yako hii hapa, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze ile hapo neno, kuna kengele hapo mpenzi mtazamaji, hebu iclick pia, tayari hapo utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema na asante kwa kuitazama Mkatavi